Akizungumza na wavuvi hao, mwanasheria kutoka Idara ya Maendeleo ya Uvuvi Zanzibar, Ndugu Mwinyi Mataka Mwinyi, amesema sheria ya uvuvi ya mwaka 2010 inakataza uvuvi haramu, hivyo vitendo vya baadhi ya wavuvi kuendelea na uvuvi wa aina hiyo ni kupingana na sheria. Hivyo amewataka wavuvi hao kufuata sheria za uvuvi ili kuepukana na matatizo yanayoweza kujitokeza.
Nitoe wito kwa wavuvi kwamba wavuvi wakubali kutii sheria, watii sheria bila shuruti, kwa sababu kutii sheria kuna faida kwao, kuna kuto kutii sheria kuna hasara kwao. Kwa hivyo wito wangu wavuvi waache kutumia nyavu haramu, mitego haramu ya aina zote, bunduki, masumu hayo, waache kutumia nyavu za aina hiyo.
Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini A, ndugu Hassan Ali Kombo, amewataka wavuvi hao kubadilika na kufuata vifaa vya uvuvi vinavyokubalika ili kuweza kupata tija katika sekta hiyo.
Nitoe wito tu kwa wavuvi kuanza kubadilika na kutafuta zana ambazo zitakuwa zinatupa manufaa, maana hichi tutachokitoa katika bahari tunajipa mitihani sisi wenyewe. Mwaka mzima huwezi tena kupata samaki baada ya kuharibu matumbawe na mayai yale ambayo ndo samaki wenyewe.
Nao wavuvi hao wamesema wamefanya hivyo kutokana na hali ngumu ya maisha, hivyo wamemtaka mkuu wa wilaya hiyo kuwasamehe.
Tunaomba katika haya maafa yaliyotukutia, msamaha, mtusamehe hayo makosa tumefanya, lakini tunaomba msamaha, msamehe, na hatutolifanya tena, hatutorejea swala hili tena.
Nikiripoti si Ajabu Abdul Amir, ZBC.